Kwa majina naitwa Mwalimu Jao Mabluki Kalesi, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, tarafa ya Amani, kata ya Misalai, kijiji cha Kazita. Nafundisha katika shule ya msingi Kazita. Lakini nimekuwa nikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kubadilisha nyimbo za wasanii kupeleka katika maudhui ya kielimu, lakini vile vile kutumia nyimbo za zamani ambazo zina maadili mazuri kwa watoto wetu. Na sababu iliyonipelekea kufanya hivi ni kuhakikisha wanafunzi wanapenda shule kupitia hizi nyimbo mbalimbali, kwa sababu watoto wengi wamekuwa wengine hawapendi shule. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya sasa waweze kupenda shule, ni pamoja na kuandaa nyimbo mbalimbali. Kwa kweli hili limesaidia sana na watoto wamekuwa wakipenda sana shule. Upo mzuri, mfano nikiwa na kundi dogo la kuwafundisha watoto shule nzima, wao wanatamani kujifunza, wengine wanakuwepo madirishani, lengo lao wanataka na wao wajifunze, na ile imepelekea sasa wote wanakuwa wanapenda shule kwa sababu kuna kitu ambacho wanakipata cha ziada ukiachana na masomo. Mimi ajira yangu ya kwanza ni hapa shule ya msingi Kazita, lakini kabla sijaja shule ya msingi Kazita nilikuwa najihusisha na masuala ya sanaa, nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava na nini, lakini nilipokuja shule nikaona ile sanaa yangu sasa niibadilishe kutoka huko kwenye Bongo Flava za nyimbo hizi za kisasa nipeleke kwa wanafunzi. Lengo langu ni kwa sababu ile sanaa yangu niihamishie pia kwa watoto ili na wao iweze kuwasaidia hapo baadaye. Sasa hivi niko shule ya msingi Kazita na ndo ajira yangu ya kwanza nimeanzia hapa na nimeajiriwa mwaka 2020. Tunajua sasa hivi hata serikali yetu inajitahidi sana kuhakikisha watoto wanapata hata zile nyimbo zenye maadili. Kwa hiyo niliamua kutumia nyimbo za zamani ambazo zina maadili angalau ziweze kuwafanya watoto kile ambacho wanakifanya kiendane na masuala ya shule. Na zile mara nyingi nimekuwa nikizitumia kwenye sherehe za mahafali. Wakati nawaaga, ina maana nawahusia kupitia nyimbo za zamani na kupitia kibao cha Usia wa Baba. Kiukweli kilifika mbali sana na watu wamekipenda na wengi wamekumbushwa, na sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania hiki kitu kimefika. Mbinu ya nyimbo ni nyimbo sahihi, kwa sababu watoto wanajifunza kupitia uimbaji. Kwa hiyo ukitumia uimbaji inakuwa ni rahisi sana hata kudaka masomo ya wapi, ya darasani. Kwa sasa mimi nipo kwenye ualimu, lakini ile sanaa ambayo niko nayo nitaifanya nikiwa nafundisha watoto, lakini itakuwa ni kwa ajili ya sanaa ambayo imeambatana na ufundishaji. Kwa hiyo itawapelekea kupata manufaa pia watoto kupitia sanaa yangu mimi.